Naam, na baada ya kuangalia teknolojia ya kisasa kabisa ya upandaji wa miti kutoka kwenye meza yetu ya teknolojia, tujielekeze katika dawati la michezo. NBA imesherehekea kufunguliwa kwa ofisi yake mpya mjini Lagos, Nigeria, ikiwa ya tatu barani Afrika baada ya ile ya Johannesburg na Dakar. Samuel Okocha alihudhuria hafla hiyo iliyojaa macelebrity wakati akielezea zaidi maana ya hatua hiyo kwenye taifa hilo linaloongoza kwa wingi wa watu barani Afrika. Nimpishe mwanamichezo wetu Sunday Shomari apate kutuarifu zaidi.
DJ Controller ni mmoja wa ma-DJ maarufu sana nchini Nigeria, lakini hivi leo yuko hapa sio kwa sababu ya muziki, bali kuhusu masuala ya basketball.
It's fantastic for the fact that the NBA are coming here tonight.
Inafurahisha sana kuona NBA ikiingia hapa Nigeria wakati pia mziki wa Kiafrika ukitanda kote ulimwenguni. Nafikiri huu ndio wakati wetu wa kufanya mambo. Ni vizuri sana kwamba yote haya yanafanyika katika mwezi wa historia ya watu weusi. Kwangu mimi nina furaha nyingi.
DJ Crowd Controller ni miongoni mwa macelebrity wakubwa waliohudhuria mchezo wa basketball, ikiwa ni sehemu ya uzinduzi wa ofisi ya NBA mjini Lagos. Kafi ni miongoni mwa wanamuziki waliohudhuria.
The world is about to embrace us.
Nahisi kwamba ulimwengu unaelekea kukumbatia katika kila nyanja, sio muziki pekee. Afrika imekuwa ikikumbatia spoti kwa muda mrefu. Tumekuwa na wachezaji wetu kwenye NBA, muziki wetu umetamba hadi Marekani na sasa NBA wanashirikiana nasi.
Ambassador, as a dancer, the sky is the beginning.
Siku chache zilizopita, NBA Africa na Hennessy walisherehekea ushirikiano wao wakati wakiweka mfano uwanja wa basketball kwenye daraja la Lekki mjini Lagos.
This is going to be the first time you're going to ever see the basketball court.
Hii ndio mara ya kwanza utaona uwanja wa basketball ukielea hapa barani Afrika. Ina maana kubwa kwangu kama mchezaji wa NBA na hasa ikizingatiwa kwamba nilikuwa mmoja wa waanzilishi wa mradi huu. Nimefurahi sana kushuhudia hili likifanyika mbele ya macho yangu.
You can't feel better more than this. I'm excited, I'm happy.
Wageni walioalikwa walikusanyika kupata vinywaji na chakula wakati wa hafla hiyo ya kukaribisha ofisi mpya barani Afrika ya NBA mjini Lagos. Ofisi hiyo itasimamia kuimarishwa kwa basketball pamoja na ukuzaji wa vipaji vipya nchini Nigeria. Victor Williams ni rais wa NBA Africa.
The NBA is making an investment in growing the game.
NBA inafanya uwekezaji mkubwa kote barani Afrika kwa ujumla. Nigeria ni mojawapo ya mataifa tunayolenga kupitia shughuli zetu kwenye viwango vya mashinani ambako kambi zinashamiri. Tutaendelea kutoa ufadhili wa kutengeneza viwanja pamoja na kufadhili makocha na maafisa wa michezo. Tutaendelea kutumia fedha pia kwa ajili ya mchezo huu. Tunachotazamia ni kuwa na uhusiano wa karibu na mashabiki wa NBA wa Nigeria ambao ni wengi zaidi barani Afrika. Tunatarajia kuona talanta mpya zikichipuka hapa Nigeria.
With the NBA brand from Nigerian fans, which are the largest population on the continent, and we're looking to see even more elite talent come out of Nigeria.
It's a big deal for us. I'm excited for Nigeria.
Ni hatua kubwa kwa Nigeria kwa NBA kuwepo hapa. Ukitazama kwa kina, wachezaji wengi wa Nigeria walianza kucheza wakiwa na umri wa juu, lakini licha ya hilo wameweza kufanya vizuri. Hebu fikiria viwango tunavyoweza kufikia wakati tukikuza talanta mpya za basketball hapa Nigeria. Uzuri wa NBA ni kwamba ina uwezo wa kukumbatia utamaduni wa watu na tunatumai hilo litafanyika kati yetu na mashabiki wa Nigeria.
Into what it does. And for us, I mean, with what we're doing this week with the NBA crossover, it's an NBA experience being brought to basketball fans in Nigeria, but infusing every element of the Nigerian culture into it.
Wakati takriban kila wakazi wawili kati ya watatu nchini Nigeria wakiwa chini ya umri wa miaka 25, NBA inatarajia kupata vipaji na vijana wengi wenye talanta wakati wakishindania nafasi za juu katika siku zijazo. Sunday Shomari.
Hongera sana NBA. Basi tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.